Yes, tumerejea tena na unafahamu tutakaporejea kama hivi kwenye lisale pili tunakuja na yale yaliyoweza kuandikwa katika kurasa za magazeti, na mimi sina la kupoteza, sina muda wa kusubiri. Moja kwa moja nikupitishe katika magazeti yaliyoweza kuandikwa kwa siku hii ya leo, na nikilitazama katika gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Yanga ya chanja mbuga, Yanga ya chanja mbuga, ndivyo ambavyo imeweza kuja hivyo kwa siku hii ya leo. Lakini Simba yaivaa Dodoma Jiji, Simba yaivaa Dodoma Jiji. Vile vile under 17 wanawake yaisambaratisha Botswana. Hivi ndivyo taarifa hii ilivyoweza kuweza kuja kwa siku hii ya leo. Lakini katika gazeti la Nipashe lenyewe linaandika Mayele Yanga watanua kileleni, Mayele Yanga watanua kileleni, afikia mabao ya Lusajo mbio za kiatu, lakini azua hofu baada ya kuumia. Hii ni taarifa iliyoweza kuandikwa katika gazeti la Nipashe. Amefikia mabao ya Lusajo mbio za kiatu, lakini azua hofu baada ya kuumia.
Mashabiki wa Yanga lazima wawe na wasiwasi na uongozi mzima kwamba inawezekana wakacha kutetema tena kama atapata, kama majeraha ambayo ameyapata atakuwa ni ya muda mrefu. Na ukiangalia ndo mtu ambaye amefunga magoli mengi kwenye kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa akiwa na magoli 10, anayemfuatia nafikiri ana magoli kama sikusema magoli kama 5 hivi au 6. Kwa hiyo ukiangalia bado wanamhitaji zaidi Mayele aendelee kuwa fiti kwenye ligi ili aweze kufunga magoli mengi pia zaidi. Na ujue sasa hivi ndo mtu ambaye amebeba dhamana ya ubingwa wa Yanga. Kwamba magoli yake ndo ambayo yanaipa Yanga ubingwa, na kama atashindwa kuwepo labda kwa michezo minne mitano inayofuata itakuwa ni hatari zaidi kwa upande wao. Na ndio maana unaona kidogo watu wanajaribu kuhoji kwamba vipi hali yake inaendeleaje kwenye mitandao, lakini nafikiri taarifa itatolewa ya kitabibu kwamba majeraha ambayo ameyapata yatakuwa yatamweka labda nje kwa muda gani na nini, lakini kwa sababu amepata ng'ombe atapata supu, atapona haraka.
Sawa sawa, lakini vile vile Simba hesabu kwa Berkane, Dodoma Jiji leo. Klopp anasema tumebahatisha kuifunga West Ham. Hiyo ni taarifa iliyoweza kuandikwa katika gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma. Katika gazeti la Majira linaandika mechi ya Simba Dodoma Jiji yabadilishwa muda. Hii ni taarifa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti la Majira. Nadhani hii ni taarifa ambayo iliweza kuandikwa kabla haijarekebishwa tena, eh?
Yeah.
Yeah. Lakini moja kwa moja sasa katika gazeti la Uhuru nikilitazama ukurasa wake wa kimichezo linaandika under 17 yatoa zawadi nono kwa wanawake, lakini vile vile Simba Dodoma Jiji ubaya ubaya tu, yani ubaya ubaya tu. Hiyo gazeti la Uhuru, ubaya ubaya yani.
Ubaya ubaya tu. Wewe unataka pointi 3, na sisi tunataka pointi 3. Ubaya tutembezane tu ubaya ubaya.
Sisi tuna kocha anayewajua, nyinyi mna nini? Nyinyi mnatujua vizuri.
Ndio hapo sasa tunasubiri mechi itakuwaje, lakini kwa Dodoma pointi 3 wanazitaka kwa nguvu zote.
Hapo sasa.
Yaani piga wagaragaza, wanataka pointi 3 kwenye mechi dhidi ya Simba. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Simba yenyewe sasa hivi wako dhaifu hali. Kati ya maeneo ambayo ni hatari tu kwa Simba ni eneo la kiungo. Ukiwakaba vizuri kwenye eneo la kiungo tayari utakuwa umepunguza madhara kwenye eneo la ushambuliaji, hawezi kupokea mipira kwa wingi zaidi kutokea katikati ya kiwanja. Lakini pia unajua madhaifu ambayo wanayo washambuliaji wa Simba. Yaani hawana performance nzuri kabisa kuanzia kwa mwanzoni mwa msimu. It is so poor kwao. Kwa hiyo kama wanadhibiti mipira katikati, isitoke kwa kina Chama kwenda kwa kina Kagere huku, watakuwa shughuli. Eneo la ulinzi la Simba still bado wana makosa ambayo wanayafanya ya mara kwa mara ya kujirudia rudia, kiasi kwamba ukiwa na washambuliaji wazuri kama kina Waziri Junior, walau ukifanya makosa mawili matatu wana uwezo wa kuyatumia na wakapata magoli. Kwa hiyo bado ukiangalia mechi ni ngumu zaidi pia kwa Simba, ni ngumu kwa Dodoma. Dodoma anataka pointi 3, bado haipo kwenye eneo salama sana. Simba anataka kumfukuzia Yanga pale juu. Yanga haumuoni kama atapoteza mchezo kirahisi. Simba anahitaji kupata matokeo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo bado ni mechi ambayo tutaangalia zaidi kiufundi nini ambacho kitatokea.
Sawa sawa, lakini gazeti la Uhuru pia linaandika Yanga Sports Club inatia raha, yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi ni raha tu wanazipitia kutoka kwenye kikosi chao.
Yeah.
Moja kwa moja nikilitazama gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika kwani bado ngapi huko? Ha? Yanga haishikiki, Mayele yaizamisha Geita Gold.
Mwaka wao, mwaka wao.
Pole Alex, pole. Aha.
Mwaka wao, kwa sababu hawana sababu yoyote ya wao kukosa ubingwa, kwa sababu Ukiangalia walikuwa hawana quality player kwenye kikosi chao, sasa hivi quality inaonekana imeongezeka. Kila mchezaji anajaribu kujituma. Zamani unajua msimu uliopita au misimu ya hivi karibuni Yanga akikosekana mchezaji mmoja tu kuna shida kwenye kikosi, lakini leo hii unaona anakosekana labda mtu kama Aucho, lakini no problem, Bangala yupo. Akikosekana labda Feitoto, mchezaji fulani yupo, kitu ambacho hii ndio maana tunaita kikosi kipana, yani anapokosekana mchezaji fulani basi kuna mchezaji ambaye tayari yupo kuziba nafasi yake. Kwa hiyo sioni sababu au sioni namna ambavyo Yanga wanaweza kukosa ubingwa kwa msimu, labda wateleze tu wao wenyewe, lakini sioni sababu ya Yanga kukosa ubingwa, na kila mshabiki wa Yanga anatamani kuona klabu yao inachukua ubingwa kwa msimu huu.
Alex, wanauliza kwani bado ngapi huko?
Bado pointi 8.
Bado pointi 8.
No, bado sasa hivi pointi zimeongezeka, zimeshakuwa 11.
11.
Bado pointi 11.
Zimerejea vile vile.
Simba akishinda ndo zinabaki kuwa pointi 8 sasa hivi.
Kwa sababu Yanga alishinda jana, lakini Simba na yeye
Maanake Simba anatakiwa ashinde ligi lipungue ile pointi 8. Mimi nabaki pale pale, pointi 8 sio pointi nyingi sana. Pointi 8 unazungumza michezo mitatu, maana kama Simba atashinda mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji.
Yeah.
Lakini tukizungumza sasa kama asiposhinda Simba mechi ya leo, maana gap inabaki kuwa pointi 11. Pointi 11 pia sio pointi nyingi kwenye mpira. Unazungumza michezo minne tu hapo katikati ambayo ukipoteza au ukafanya vibaya kwa namna yote, la kwa kupata sare au kwa kupoteza moja kwa moja, mtu anaweza akaja tu na akasimama juu ya msimamo, kwa sababu unajua unaweza usipoteze mechi kwa kupoteza kabisa, kufungwa moja kwa moja. Unaweza ukapata tu sare tatu mfululizo, alafu mwenzako akashinda mechi tatu mfululizo, tayari amepunguza gap kwa kiasi kikubwa sana. Maana yake ni kwamba Yanga hapa alipobakia wanatakiwa kufanya ni kuendelea kuweka concentration kwenye michezo inayokuja ili washinde michezo yote inayofuatia, alafu Simba na yeye ashinde naye mechi zake zilivyosalia, kwamba afanye kila linalowezekana, ashinde mechi zake zote ili kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kile ambacho anakistahili kwenye msimu. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi Simba wanawaombea Yanga wapoteze la yeye ashinde, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Yanga na yeye pale juu alipo anaombea Simba azidi kupoteza ili yeye aendelee kuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu huu. Lakini kimsingi kwenye nafasi hizi timu zilivyo, Simba kwa nafasi ya pili, ya Yanga yuko nafasi ya kwanza. Yanga ashinde tu michezo yake iliyobakia, lakini hakuna guarantee kwamba Yanga atashinda mechi zote 13 zilizobakia. Hana hiyo guarantee. Lakini pia Simba hana guarantee kwamba atashinda mechi zake zote ambazo zimesalia. Yanga anaweza kapoteza na Simba anaweza kapoteza vile vile. Lakini issue itabakia nani atakayepoteza mechi nyingi zaidi ya mwenzake ndio ambaye anaweza kuwa bingwa kwa msimu huu wa mwaka 2021 2022. Lakini tayari timu zote mbili hizi zina nafasi ya kuwa bingwa. Simba ana nafasi ya kuwa bingwa, Yanga ana nafasi ya kuwa bingwa. Itategemea jinsi ambavyo hizi timu zitacheza michezo inayofuata. Azam mimi nawaondoa moja kwa moja kwenye ubingwa kwa sababu tayari Azam bado imerudi pale pale kwamba kuwa timu ya kawaida. Ni Dodoma Jiji ambayo imechangamka, lakini hizi timu zingine hizi timu mbili Simba na Yanga ni timu ambazo ziko competent.
Kwamba Azam ni Dodoma Jiji iliyochangamka.
Yeah, Azam ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Tofauti yao na Dodoma Jiji ni ipi sasa mpaka sasa hivi? Labda tu ya pointi ambazo wamezikusanya kwa msimu. Lakini kwenye performance wise unaona ni timu ambazo zinafanana sana. Bado hakuna kitu kipi ambacho kinaweza kukupa tofauti kati ya Azam na Dodoma Jiji. Hakuna tofauti kati ya Azam na Coastal Union, kwa sababu hizo timu zote hizo Simba akikutana nazo anapiga, Yanga akikutana nazo anapiga, na hata Yanga hata Azam kafungwa mechi zote na akafungwa na Simba, kafungwa na Yanga. Simba huyo huyo kamfunga Dodoma mechi ya kwanza, kashinda tena kamfunga Azam mechi ya kwanza. Yanga pia vile vile alimfunga Dodoma mechi ya kwanza, alimfunga Azam mechi ya kwanza. Sasa si timu za level hiyo hiyo. Yaani Simba Yanga wakija wanajipigia tu. Kwa hiyo hawezi kuwaweka kwenye level moja na Simba na Yanga. Simba na Yanga zipo kwenye level nyingine tofauti na level ambayo wapo Azam FC. Sasa Azam ile watoke kwenye level aliyopo sasa hivi, yani wanatakiwa kufanya usajili mzuri sana, wasajili wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri. Simaanishi kwamba benchi la ufundi lilopo sio zuri, ila wanatakiwa kuliboresha zaidi, kuwa bora zaidi ya vile ambavyo lilivyo sasa hivi, ili kuleta ule ushindani halisi kati ya wao na Simba na Yanga, kwa sababu Azam haijaja kwenye ligi kwa ajili tu ya kushiriki, wanatakiwa kuja kwa ajili ya kushindana. Sasa hivi unajua kama utazungumza timu ambazo zina mafanikio Tanzania, Mtibwa utawaweka juu kuliko Azam FC kwa maana ya kushinda vikombe.
Mtibwa ameshinda ubingwa mara nyingi kuliko Azam FC ambao ameshinda mara moja tu. Lakini sasa utakavyokuja kwa kwenye issue ya development ndio utaweka kwamba Azam imeendelea kuliko Simba na Yanga.
Ni namba 1.
Yes, lakini kwenye mafanikio bado ni timu ya kawaida ambayo na imekuja tu hapa katikati kwa bahati mbaya. Sasa hivi imekuwa timu tu ya kawaida ambayo haiwezi kukupa ugumu wa aina yoyote ile. Lakini unavyozungumza maendeleo kwenye ligi ya Tanzania, klabu gani ambayo imeendelea zaidi? Azam imeendelea kuliko Simba na Yanga.
Nje ya kiwanja.
Yes, nje ya uwanja imeendelea zaidi, lakini ndani ya uwanja watatusamee, watu wache kwanza kidogo.
Yes. Dhofli hali. Basi sawa, lakini katika gazeti la Mwanaspoti pia linaandika Simba inasema hivi: subirini hamtaamini. Pablo asema moto ni ule ule, kocha Dodoma amgomea.
Najaribu kuitazama, ni kocha ambaye anaweza akafanya vizuri hii leo, anaweza akafanya vizuri sasa ukizingatia bado kikosi chake ni kile kile, ingawa sijajua wale majeruhi ambao walikosekana katika mchezo uliopita. Kumbuka Shomari Kapombe alitolewa na Machela kwenye mchezo uliopita, lakini pia Inonga, wachezaji wengine kama kina Jonas Mkude sijajua kama tayari wamesharejea na wako fiti kwa ajili ya kuikabili Dodoma. Kikubwa ambacho kina zikosti timu nyingi sana msimu huu, ligi imekuwa ina ushindani sana. Ndio kitu ambacho nilikuwa namsikia hata Mwalimu Nabi juzi kwenye press yake dhidi ya kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Geita, anasema wachezaji lazima walindwe. Ligi ya msimu huu kwa sababu ya investment ambayo ipo, unakuta wachezaji kwa wachezaji rafu zimekuwa ni nyingi sana, wachezaji wanaumia. Yanga wana injury karibia 10, 11, Simba wana majeruhi kibao. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kinaweza kikaisaidia Simba leo hii kufanya vizuri zaidi kama endapo wakapata wachezaji wake wote ambao walikuwa wanasumbuliwa na majeraha, lakini pia fitness level yao iko namna gani, wanaweza kufanya vizuri, lakini tutategemea kuona mchezo mgumu sana, kwa sababu pia Dodoma Jiji wana uhitaji pia wa pointi 3 ambazo pia Simba wanazihitaji pia.
Sawa sawa, lakini vile vile kuna taarifa imeweza kuandikwa hapa inasema polisi wamsurprise Gerard Mdamu, lakini Shikalo aizungumzia Yanga alia na Dube. Ni taarifa inaweza kupatikana katika ukurasa wake wa 10 pamoja na ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini moja kwa moja tukilitazamia gazeti lingine la kimichezo la Championi kwa siku hii ya leo, lenyewe linaandika huyu Mayele ajengewe sanamu Kariakoo. Zahera anasema sikwambie mtu, msimu huu ni Mayele tu, lakini Nabi amuombea ulinzi. Ajengewe sanamu Mayele jamani, Kariakoo. Gazeti la Championi hilo.
Hapana. Hapana, usichanganye.
Mbona umekata haraka haraka sana?
Asijengewe sanamu. Anajengewa sanamu kwa sababu gani?
Magoli 10, assist 3.
Amefanya nini cha ajabu? Yaani unajua ukimzungumza Mayele unamzungumza kama mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri, sawa kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu. Lakini kama sasa hivi angekuwa labda ni mchezaji amefunga labda kwenye michezo 16 hii ambayo 17 imeshafikisha sasa hivi kwenye michezo 17 hii ambayo tayari imeshachezwa, angekuwa labda amefunga labda magoli labda 20 nao huko, tungesema okay sawa ajengewe sanamu. Lakini unamjengea sanamu kwa sababu zipi hasa za msingi?
Unamjengea sanamu kwa sababu unajua upatikanaji wa magoli machache inawezekana ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye ligi. Lakini mpaka sasa hivi yeye ndo mchezaji mwenye magoli mengi kwenye ligi. Sasa kwa nini usimjengee sanamu?
Unajua hata Mayele kuzungumzwa sana kwa sababu ana entertain watu, yani anaburudisha watu na anawaburudisha sana watu kupitia magoli na kupitia na style ya kushangilia.
Huwezi kuburudisha kama ufungi.
Kama Lusajo angekuwa naye na style yake ya kushangilia ya kipekee kama ambavyo anayo Mayele, na yeye pia tungekuwa labda na uwezo basi wa kumjengea sanamu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu tofauti yake yeye na Lusajo ni assist tu ambazo yeye amezizidi ametoa amefunga magoli 10 na assist 3, tofauti na Lusajo ambaye amefunga magoli 10. Lakini hebu tuje kwenye performance wise ya hawa wachezaji wote wawili ambao wako kwenye ufungaji kwa maana ya Mayele na Lusajo. Wote wamefunga magoli yanayofanana. Yule kafunga magoli na mguu wa kushoto, kafunga na mguu wa kulia, kafunga na magoli ya kichwa, kitu ambacho Lusajo pia hakakifanya.
Kakifanya.
Umeelewa eh? Huyu anacheza Yanga, huyu anacheza Namungo. Kinachompa credit kubwa sana Mayele kwa sababu anacheza kwenye timu kubwa, timu ambayo ina mashabiki wengi Tanzania, timu ambayo Ukicheza pale hata kama unacheza kwenye kiwango kibaya, lakini ukishinda tayari unazungumza positive. Umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo ndo advantage ambayo anakuwa nayo Mayele. Lakini Lusajo anakosa hiyo advantage kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo haitazamwi sana, haina mashabiki wengi, ndo kwanza inaanza kuingia kwenye soka la ushindani. Kwa hiyo yeye hawezi kupata ile popularity ambayo anaipata Mayele akiwa kwenye kikosi cha Yanga. Sasa kwenda kumjengea sanamu, kwangu mimi bado hakuna kitu kama hicho, hawezi kumjengea sanamu, manake bado amefanya kitu cha kawaida tu. Ni mshambuliaji tu wa kawaida ambaye amekuja kwenye ligi akakuta makosa mengi ya kiulinzi ambayo yapo kwa mabeki wetu, ndo akatumia kama advantage, na unaona sasa hivi amesimama kwenye ufungaji kwa na magoli 10. Lakini kama unakumbuka hata wakati ambapo Kagere amekuja kwa mara ya kwanza Tanzania, alikuwa anafunga magoli mengi na style yake pia ilichukua ili get popularity sana, watu wengi wakawa wanaizungumza kama kila unapofika mtoto anafanya hivi. Lakini unajua kwenye kushangilia, hizi style za kushangilia ni style ambazo wachezaji wengi wanazitumia kwa ajili ya kujulikana zaidi, kutengeneza kuwa maarufu duniani, wanatumia hivyo. Unamwangalia mtu kama Carlos Tevez wakati akiwa Boca Junior alikuwa na staili yake fulani ya kushangilia, anainama afu anafanya mikono hivi. Afu kwa wenyewe walikuwa wanaita chicken style. Ilikuwa ni style ambayo ilikuwa ni maarufu sana kuanzia akiwa Boca Junior. Na watu wengi hata wakati wanaenda kwenye Copa America kipindi kile, ni mechi ambayo ni style ambayo watu wengi walikuwa wanaenda kuiangalia. Yaani walikuwa wanatamani tu afunge alafu aoneshe ile style yake ambayo ilikuwa inaitwa chicken style, kwa sababu watu walikuwa wanaipenda, walikuwa wanavutiwa na ile style. Ukija 2008 kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Tim Cahill, alikuwa kwenye kikosi cha Everton. Kwenye mechi dhidi ya Portsmouth alikuwa pia na style yake ambayo alikuwa anaitumia kwa muda mrefu, lakini mechi dhidi ya Portsmouth akabadili style, akaja na style nyingine ambayo alikuwa amefanya hivi, yani kama amefungwa chain fulani hivi. Na ikawa ni maarufu sana ile style. Akajaribu kuitumia tumia, lakini mwisho wa siku akasema kwamba alikuwa anapenda ile style kwa sababu alikuwa kuna ndugu yake alikuwa amefungwa jela, kwa hiyo kama alikuwa anamuonyesha kama support fulani hivi. Na hata nani Robbie Fowler yule wa Liverpool pia alikuwa na style yake ya kushangilia fulani ambayo hakuna mchezaji ambaye anaitumia sasa hivi, kwa sababu ni style ambayo pia ni riski. Wakati mwingine unaweza unalala fulani hivi afu unaweka kichwa chini, unaweza ukaiweka ile style afu ukaumia. Watu hawapendi kuitumia sana, lakini kwa ni style fulani ambazo ni maarufu sana duniani. Hizi style hizi sasa wakati mwingine wachezaji sio tu wanazitumia kwa ajili tu eti ya kuburudia, kujifurahisha, ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawini wale audience, kwa maana wale watazamaji, yani kwamba mtu atamani kumtazama kila mara. Kwa hiyo Mayele hicho kawini kuwafanya watu wamtazame mara kwa mara, wamtazame sana, kwamba sasa hivi mechi za Yanga kuna watu wanaenda kutazama tu ili Mayele afunge ateteme basi. Yaani wao muone tu akiwa anatetema, hiyo ndio furaha ya watu wengi, kwa sababu ni style ambayo tayari imechukua watu wengi sana wanaikubali. Lakini hizi style sio yeye tu wa kwanza kufanya kushangilia kwa style ambayo imechukua na ushawishi mkubwa duniani. Hapana, kuna watu ambao tayari walishafanya style kubwa duniani ambazo zimetake all over the world.
Hebu subiri kwanza. Hivi William, wewe una support kwamba tusimjengee sanamu Mayele?
Kuna washambuliaji ambao wamefanya makubwa sana Yanga na Yes, hawakufanya.
Kwaona upo na Alex. Basi mimi sihitaji maoni yako. Basi sawa, lakini kuna taarifa nyingine inaandika kisa Waarabu, Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba. William. Kisa Waarabu. Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba.
Yes, ukiangalia ni bado mahesabu yapo kwa upande wa Pablo kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri dhidi ya RS Berkane. Ni moja kati ya mechi ngumu sana. Lazima atengeneze kikosi ambacho kitaweza kumpa matokeo, hasa ukizingatia ugumu wa kundi mpaka sasa hivi. Kundi liko very tricky na kila timu ina nafasi sawa. Kwa hiyo kwa Simba nadhani mwalimu Pablo atakuwa na homework hiyo kwa maana ya kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, lakini pia kutengeneza kikosi ambacho kitampa alama tatu muhimu dhidi ya RS Berkane. Bado sijawaona kama RS Berkane ni wagumu kiasi hicho, hasa katika mchezo wa nyumbani, na Simba wamekuwa na nguvu kubwa sana kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huo, mwalimu Pablo ana nyota wengi sana ambao anaweza akawatumia na akapata matokeo mazuri.
Sasa lakini pia ukiwa kuna taarifa nyingine inaandika Simba wanasema hao Dodoma Jiji waje tu, lakini kipa wa Biashara amesema yule Chama anajua nyie.
Aliwaburuza pale katikati. Ilikuwa goli la pili eh? Ilikuwa goli la pili. Aliwaburuza wote wawili walilala, yaani mabeki wawili kwanza walala chini kina Mangalo, wote walala chini ndio akaja kufunga goli. Kuna magoli ambayo ukifungwa, goalkeeper ukifungwa, unakaa tu unasema okay, mwache tu anifunge kwa sababu amezidi kila kitu, ana quality nzuri, football brain anaye kwa kiasi kikubwa.
Ukimnukuu Aishi Manula kuna siku moja aliwahi kuzungumza akasema kuna magoli golikipa ukifungwa unatakiwa usimame umpigie
Yani
Makofi.
makofi mpigaji.
makofi Yes.
Yes, alifunga goli moja zuri sana. Na jana nikawa naangalia mechi ya Manchester City na Manchester United, nikawa namkumbuka Chama. Unajua kuna wakati wachezaji wanapitia mateso makubwa sana, na anaweza mchezaji anaweza tu kwa sababu tu anaujua mpira, ana skills za kutosha, anaweza akakuzungusha kwa namna yeye, kwa namna anavyotaka tu yeye.
Aamue tu kutesa yani.
Hata Chama hakuwa na sababu ya kuwalaza wale wachezaji wa Biashara chini. Hakuwa na hiyo sababu. Ule mpira angeuswitch tu vizuri taratibu, akafunga tu vizuri.
Angefunga.
Sio lazima wapige chenga za staili ile.
Awaibishe watu.
Sio lazima uwaibishe watu bwana Chama. Wakati mwingine wewe funga tu magoli yako ya kawaida, kuwalaza watu chini acha. Wewe ukipokea tu mpira, switch vizuri utenge, weka kambani. Kwa sababu washakuachia. Usianze kuwazungusha zungusha, utakuja kuvunja watu viuno, itakuwa balaa.
Sasa tutasemaje Chama mkali? Tutasemaje Chama mkali?
Tushajua Chama ni mkali.
Tutamtofautisha vipi na wengine?
Sisi tushajua kama Chama bana sasa hivi kwenye ligi yetu sisi Chama ndo kiungo bora kuliko viungo wote ambao wanacheza kwenye ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo cha kufanya unapofika eneo la golini, sio lazima uwaibishe wale mabeki wa timu pinzani kwa kuwalaza chini. Wewe fanya majukumu, wewe tenga mpira vizuri, funga goli, basi tulia.
Maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee. Sasa ukimlaza Mangalo chini, kesho unaenda kucheza na Dodoma Jiji leo.
Achaibishe watu wazima.
Utashangaa watu wanakwenda kukukaba tena wanakuja kwa wasiwasi. Mwisho wa siku unawakusanya tena kama watano, afu unamaliza kazi. Kuna mechi moja ilikuwa ni Simba dhidi ya nani wale kwenye mechi kwenye wa Zambia ambao walikuja, timu ambayo ilikuja kumsajili, no, walikuja kumsajili Ramadhan Kesi.
Red Arrow. Nkana.
Yes, Nkane. Nkana. Yes, Nkana Red Devils.
Red Devil, Nkana Red Devil.
Mechi ambayo Simba ilikuwa ni ya mwisho kuwapeleka kwenye hatua ya makundi ilikuwa ilipigwa assist moja na Hassan Dilunga pembeni. Namna ambavyo alienda kupress ule mpira akafunga goli. Yaani wale mabeki wa Red Arrow, wa Nkana Red Devils. Yaani walibaki tu kusimama hivi sasa, okay, haya fanya unachojisikia sasa. Manake alitisha kama anaenda afu akasimama akazungusha mpira kwa nyuma. Bonge moja la goli. Kuna magoli mengine kweli mchezaji akifunga unabaki tu kumsifia kwamba okay bro, wewe ni the best. Wewe funga alafu jua hamsini zako zingine, kwa sababu sio mabeki wote wanapenda kusumbuliwa. Hata jana mabeki wa Manchester United walipata shida sana, na wapiga picha nao bana.
Alex, tuachane na huo huko, tutakuja kuangalia kwenye kimataifa zaidi, lakini kwenye magazeti sisi hatuna la ziada kwa siku hii ya leo.
Yeah.
Hebu tuende break fupi, tukirejea hapa tutakuja kujulisha yale mengine ambayo tumeweza kuandalia mengi. Tutakuja kuangalia pia championship kule kunaendelea nini, tutakufahamisha. Kwa siku ya leo kuna michezo mbalimbali ambayo inachezwa hapa kwenye ligi kuu, na moja ya mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa kwa siku ya leo ni kati ya KMC na Coastal Union. Mchezo huu hatukupata nafasi ya kuzungumzia kwenye lisaa la kwanza, lakini kwa sababu sasa hivi sasa wakati tunao tumsaidie yule mtu ambaye anatarajia kutazama dimbani alafu aweze kuweka beti yake leo kuhusiana na mchezo huu wa leo. Ampe nani kati ya Coastal na KMC?
Zote timu zinafanana, zinafanana kwenye uchezaji, zinacheza entertain football. Timu zote zinacheza mpira wa kuvutia sana. Ukiangalia Coastal Union namna ambavyo walicheza mechi yao dhidi ya, ilikuwa dhidi ya Azam FC, yes, wakapata sare.
Azam sare.
Pasi wanapokea vizuri, wanacheza vizuri, position, namna ambavyo wanachange uwanjani, unafurahia kuitazama Coastal Union wanavyocheza. Leo wanaenda kucheza na Coastal na KMC, mechi ambayo pia itakuwa ni nzuri kwa sababu hakuna timu ambayo inabutua butua, wote wanacheza mpira mzuri, pasi, yani ni football fulani ambayo unafurahia kutazama kile ambacho kinafanyika uwanjani. Kitakachokuja kuamua mchezo ni ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unavyoingia kwenye eneo la 18, nini ambacho unatakiwa ukifanye kwenye huo mchezo. Ukiangalia KMC kwenye matokeo yaliyopita si haba, hauwezi kuwafananisha na vile ambavyo walianza msimu walianza msimu vibaya, lakini hapa katikati unaona wameanza kurejea vizuri. Hawajashinda michezo mingi mfululizo lakini walau wana wastani mzuri wa kushinda kuliko kupoteza. Kwa hiyo kuelekea kwenye mechi dhidi ya Coastal Union walau unaweza kuwapa 50% za kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Lakini pia baada kwa Coastal Union baada ya kuondoka Mel Semedo, unaona mechi yao dhidi ya Azam FC wamecheza vizuri sana. Lakini before mchezo dhidi ya Azam pia walipata matokeo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tayari kuna kitu fulani ambacho kimeanza kujijenga kwenye kikosi cha Coastal Union. Hasa hamasa ambayo wamekuwa nayo kutoka kwa mashabiki wao. Kwa mara ya kwanza nimesikia mashabiki wa Coastal Union wana react kuhusu timu yao, kitu ambacho kwa miaka mingi hatujai kukishuhudia kwenye ligi. Unaona sasa hivi kidogo mashabiki wameonyesha kuchukizwa na uongozi. Hata kuna kinyimbo fulani ambacho shabiki mmoja Coastal Union alikuwa anakiimba kuhusu Juma Mgunda, anataka Juma Mgunda bwana aondoke kwenye timu, anachelewesha mafanikio ya timu. Wanaona kwamba yeye ndo sababu ya timu kufanya vibaya, wanataka aondoke. Lengo ni kuona kwamba timu yao bado inasalia kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, na hii sasa inakupa tafsiri ya kwamba tayari watu wameanza kuzipenda timu zao. Kile tulikuwa misimu iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu mashabiki kutokuwa karibu na timu zao, lakini sasa hivi kwa hamasa iliyopo ya mpira unaona kabisa kwamba tayari mashabiki wanaanza kuzipenda timu zao. Unavyosikia mashabiki wanataka kiongozi fulani aondoke, maana yake wao wapo karibu zaidi na timu yao, wanafuatilia nini ambacho kinaendelea kwenye timu yao, na ndio maana wanagundua kwamba kuna makosa ambayo yanafanyika. Lakini bado ni mechi ambayo ipo 50-50. Coast anaweza kushinda, KMC pia anaweza kushinda, itategemea na namna ambavyo kila mchezaji atatimiza majukumu yake uwanjani. Wakati mwingine mbinu za walimu, mwalimu anaweza akamzidi mwenzake kwenye mbinu, lakini akazidi zile yule ambaye ana mbinu nzuri, wachezaji wake akazidiwa performance na wachezaji wa timu ambayo haina mbinu nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukakutana labda wakati mwingine timu ikawa ina kocha ana mbinu nzuri, wachezaji wakawa hana performance nzuri, ukapoteza mchezo. Lakini overall ukiangalia kwenye michezo ya hizi timu mbili kwenye michezo iliyopita, bado unaona ni mechi ambayo iko very open. Coast anaweza kushinda, KMC pia anaweza kushinda.
Sawa sawa, lakini ukitazama kwenye msimamo mpaka sasa hivi Kinondoni akiongoza, KMC akiongoza akiwa na pointi 20, akiwa juu, I mean, sio akiongoza msimamo, akiwa juu ya Coastal Union ambaye ana pointi 18, alafu KMC akiwa na pointi 22. Pointi 4 tu ndio tofauti ya hizi timu ambazo zinakutana leo. Nani anaenda kuongeza pointi 3 au tuseme tusalie na Alex kwenye pointi 1?
Hapana, mimi binafsi nampa nafasi KMC. Nampa nafasi KMC kwa sababu nimejaribu kuifuatilia KMC tangu kocha mpya huyu TL Tima na aichukue timu, imebadilika kwa kiasi kikubwa sana kiuchezaji na hata performance ya mchezaji mmoja mmoja. Unajua KMC kabla ya mwalimu TL Tima kuja walikuwa wana kikosi kizuri, lakini walikuwa wanashindwa kuwa na mwalimu ambaye ana uwezo wa kuunganisha zile talent ambazo zipo kwenye kikosi kucheza kama timu. Chini ya mwalimu Habibu Kondo timu ilikuwa bado haieleweki inacheza mchezo gani, lakini mfumo gani. Timu ilikuwa bado zile talenti za kina Hassan Kesi, wakina Awesu Awesu, wakina Hassan Kabunda walikuwa wanashindwa kuelewana vizuri, wakina Chazi Lamfia. Lakini tangu mwalimu TL Timana ichukue timu, unaona timu imebadilika. Ushangazi mechi iliyopita kumpa Polisi goli 3 na performance ya mechi zingine zilizopita. Kwa hiyo binafsi nampa nafasi KMC. Coast bado ni timu ambayo haiko vizuri ndani na nje ya uwanja, ingawa unaweza wakajificha kwenye kivuli cha kutoka sare dhidi ya Azam, lakini timu ya Coast imekuwa na matatizo mengi sana. Kwanza kocha ambaye yupo kwa sasa hivi ni kocha wa msaidizi, lakini ni kocha wa muda Joseph Lazaro. Ni kocha ambaye aliondoka hapo kabla kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba alikuwa haelewani na mwalimu ambaye hayupo kwa sasa hivi, Meles Medo, kwa Sababu tu labda ya lugha, mwalimu hajui lugha Joseph Lazaro, baadaye akaamua kujiweka kando. Sasa hivi uongozi wameamua kumrudisha kwa sababu mwalimu hayupo. Kwa hiyo ukiangalia matatizo ya Coast, sijui kusomeana albadili, mambo ya hapa na pale, kikosi chao kinaonekana bado kina changamoto nyingi sana. Kuna baadhi ya wachezaji wameondoka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine bila sababu yoyote, labda pengine viongozi wanajua hizo sababu, lakini ukichukulia hayo yote na performance ya KMC hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa nyasi bandia, wamekuwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo binafsi, kwa msaada wa watu ambao wanabeti, nadhani KMC itakuwa sehemu sahihi zaidi kwa wao kuweka mzigo wao.
Sasa lakini kabla hatujahitimisha kwenye mechi ya KMC na Coastal Union, moja kwa moja tukawatazame makocha wakizungumza kuelekea mchezo huu. Wamejipangaje? Twende tukawatazame moja kwa moja.
Asante sana mwanahabari. Awali ya yote tumshukuru Mungu. Tumefika maeneo hapa salama na tunaendelea vizuri. Kiufupi mchezo tumejiandaa vizuri na mchezo huu na mpaka kufikia kesho nafikiri kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ni kweli hilo ni jambo muhimu umeuliza. Mechi sita hatujaweza kupata matokeo, lakini kumbuka mchezo uliopita tumeweza kupata suluhu na tumelifanyia kazi kwa muda mrefu. Suluhu imetuashiria kwamba tunaenda kupata matokeo katika mchezo unaokuja. Katika kikosi chetu tuko vizuri, ni mchezaji mmoja tu Mtenje nafikiri atakosekana, alipata injury katika mchezo uliopita, lakini kwa yote wachezaji wengine wako vizuri, wamejiandaa vizuri, psychological wako sawa, naamini watafanya kazi. Ni mchezo mgumu kwa sababu wenzetu wana consistency ya matokeo mazuri, tumewaangalia. Kwa hiyo na sisi tunataka kujitoa katika hali ngumu. Kwa hiyo nafikiri mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mchezo wa ushindani na wao watakuja kutafuta alama tatu na sisi tutakwenda kutafuta alama tatu, na mara nyingi tunapocheza michezo yetu na KMC inakuwa ni michezo ya ushindani. Kwa hiyo naamini kesho utakuwa ni mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa zaidi kuliko uliotokea baina sisi na KMC.
First, kwanza tushukuru Mungu kuwa leo salama. Kikubwa katika mchezo ambao tutakwenda kucheza, tuna tahadhari zote. First nianze kusema kwa timu kama Coast ni timu ambayo iko vizuri, imemaliza kucheza, imepata point moja away. Ni timu ambayo iko solid. Unaona jinsi wanacheza kwenye partners zao, watu wa mbele, wa katikati na mwisho wako pamoja sana. Na ni timu ambayo ina vijana wengi, kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa na spidi tangu inaanza mpaka inaisha. Kwa hiyo kwa angalizo hilo, staff pamoja na chief, tunaangalia sehemu gani ambapo tunatakiwa tufanye vizuri zaidi na sehemu gani ambapo hatupaswi kufanya vibaya kwa maana ya angalizo. Lakini tuseme kabisa Coast ni timu nzuri, iko vizuri na walimu wazuri na wachezaji wazuri. Na nikisema katika timu ambayo ina vijana wengi pia ni Coast. Unajaribu kuangalia jinsi wanaanza mechi mpaka wanamaliza, wako pamoja, wana ushirikiano mzuri kwenye maeneo yote. Kwa hiyo tuna tahadhari sana, lakini pia wana watu ambao wana mikimbio mizuri sana kwa sababu ya level yao na jinsi walivyo, wanatamani kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kama walimu pamoja na wachezaji tumekuwa na tahadhari, na bahati nzuri tumeona mechi na Azam, lakini ni mechi mbili tofauti. Naamini kabisa Coast ilivyocheza kwa mechi mbili zilizoisha, kwa maana ya Geita na ile mechi ya Azam, ni Coast mbili tofauti na Coast nyingine ambayo itaweza kuja kucheza na sisi. Kwa hiyo tumejiandaa na tumekuwa na tahadhari katika kila jaribu maeneo yote, tumejaribu kuangalia and technical wako vizuri, tactical the same, physical unawaona ni watu ambao wanaweza kucompete mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo so tuna maeneo yote ambayo tunatakiwa tuyaangalie umakini zaidi ili tuweze kupata ushindi. Lakini haijalishi kwamba umetoka kupata point tatu, so unaweza pia ukapoteza point tatu, na haijalishi kwamba labda umetoka kupata point moja usiweze kupata matokeo mengine. Kwa hiyo tuna tahadhari sana na tunasema ni mchezo mmoja mgumu kati ya michezo ambayo tunaicheza hapa nyumbani. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari zote, kikubwa vijana ambacho tumewaandaa watumike hicho, na tuwe na respect kwa opponent tuweze kupata matokeo.
Unasema mapema hayo. Ndivyo ambavyo makocha wamezungumza kuelekea mchezo wa siku hii ya leo, lakini wachambuzi wangu hapa wameweza kuambia wao wampe nani, ni nani apewe, nani asipewe kuelekea Mchezo huu ni hapa. William amesema KMC anaibuka na ushindi, huku Alex ukisema
KMC,
50-50.
50-50, lolote linaweza kutokea. Lakini nikwambie tu tangu mwaka 2020 msimu uliopita michezo mitatu walioweza kukutana katika ligi kuu Tanzania bara ya timu hizi mbili mwaka 2020, lakini 2021 walikukutana mara mbili, zote walitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo akili za kuambiwa changanya na zako. Lakini moja kwa moja sasa tutazamie michezo ya ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza, sio ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza kule Championship, EF na DTB wanatarajiwa kucheza kwa siku hii ya leo. Lakini sasa moja kwa moja Ihefu na Ihefu tumeifahamu kwanza, ilipanda tunaifahamu jinsi ambavyo tumeitazama, ilishapanda lakini imeshuka tena DTB, lakini na yenyewe ambayo inakuja kwa kasi sana sasa hivi tunafahamu namna ambavyo inacheza. Tutarajie kuona nini kwenye huu mchezo, Alex?
Mpaka sasa hivi DTB wanaongoza ligi ya Championship, manake ni timu ambayo ilijipanga vizuri sana. Wamecheza michezo mingi bila kupoteza na ni timu ambayo watu wanaipa nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu ya wachezaji pia ambao wamewasajili. Kuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu, kuna Hamis Tambo yuko pale, mshambuliaji wa zamani wa Simba na Yanga. Tulimjua akiwa anacheza Simba namna ambavyo alikuwa na mshambuliaji mzuri, akaenda Yanga, bado aliendelea kuwa kwenye ubora ule ule. Sasa hivi yuko kwenye kikosi cha DTB. DTB ni timu ambayo imejipanga vizuri sana na ndio maana ukiangalia hata kuanzia mwanzoni mwa ligi mpaka hivi sasa wamecheza karibia mechi 20, wamekuwa kwenye kiwango kizuri sana. Wanapewa nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu wamedominate league. Anayefuatia ni Ihefu ambaye anashika nafasi ya pili pia vile vile. Ihefu naye pia ana mchanganyiko wa wachezaji wazuri sana. Unaona watu kama kina Rafael Daudi wako pale kwenye kikosi, wamekuwa na wakati mzuri sana kuanzia mwanzoni mwa ligi mpaka hivi sasa walipofikia. Hizi timu zote mbili ni timu ambazo watu wanazipa nafasi labda ya kuija kwenye ligi kuu, lakini DTB ndio ambao wanapata nafasi kubwa kwa sababu ya matokeo ambayo wamekuwa nayo kuanzia mwanzoni mwa msimu. Walicheza karibia mechi zaidi ya 10 bila hata kupoteza hata mechi moja kwa maana ya DTB. Kwa hiyo ni timu ambayo iko kwenye kiwango kizuri sana, na mechi yao dhidi ya Ihefu ni mechi ambayo bado haitabiriki sana kwamba ni nani ambaye atapata ushindi, lakini though ukiangalia kwa performance ya hizi timu zote mbili kwenye championship bado unaona ni timu ambazo zina nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu huu. Uzuri ni kwamba hizi timu zote mbili zimewekeza vizuri kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwa wachezaji kwenye ligi ya championship. Timu nyingine ambayo imewekeza zaidi ukiacha DTB pamoja na Ihefu ni Kitayose FC ambao nao wamewekeza pia vizuri sana.
Sawa sawa, lakini DTB na Ihefu ilishacheza, ilifanikiwa kucheza na mchezo ambao uliisha kwa bao moja.
1-0, DTB walishinda.
Yes, ambayo ikapelekea mpaka sasa hivi DTB inaonekana inaelekea sasa kupanda daraja. Kwa hiyo tutarajie lolote linaweza kutokea.
Na mechi yao ambayo ilichezwa pale ile ndio ilikuwa mechi yao ambayo ilikuwa inawapa nafasi DTB ya kuongoza zaidi. Unajua mwanzoni gap la point lilipungua. DTB kuna mechi ambayo alipoteza katikati. Sikumbuki ni mechi dhidi ya nani, lakini ilipunguza point baada ya kupoteza Ihefu akapanda. Tofauti ya point na DTB ikawa ndogo sana. Sasa mechi yao dhidi ambayo ilichezwa Jumamosi nafikiri ilikuwa Ilikuwa Jumamosi, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa anaamua nani ambaye atakuwa either kama ni Ihefu akishinda atapunguza gap litakuwa dogo zaidi, lakini kama pia Ihefu kama Geita kama DTB atashinda maana yake alikuwa anaongeza gap kubwa zaidi.
Jumamosi.
Sasa kwa bahati DTB wakapata ushindi wa goli 1-0. Yusuf Mlipili ndo alikuwa mchezaji bora kwenye ile mechi. Wakapata point kwa maana wameenda kuongeza zaidi, gap la point limezidi kuwa kubwa zaidi. Sasa ukiangalia mechi ambazo DTB atakuja kucheza baadaye, nyo zote zinaonekana kama ni mechi kuwa nyepesi zaidi. Mechi ambayo labda itakuwa ngumu zaidi kwake itakuwa ni mechi dhidi ya Kitayose kwenye mzunguko mwingine ambao itakuwa ni mechi labda ngumu, lakini the rest unaona ni mechi ambazo kwake yeye ana uwezo wa kuzidominate vizuri tu na akawa bingwa kwenye championship. Mimi DTB na hapa 100% kufanya vizuri kwenye championship msimu huu na kuja kwenye Premier League.
Ukitazama msimamo hapa, tukitazama msimamo wa championship unavyoonekana, DTB akiwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi 49 akifuatiwa na Ihefu mwenye pointi 44, lakini watatu akiwa ni Kitayose mwenye pointi 41, wa nne akiwa Ni Mashujaa FC mwenye pointi 33, lakini watano Green Warriors mwenye pointi 30, akifuatiwa na JKT Tanzania mwenye pointi 29, Pamba FC akiwa na pointi 29, Ken Gold akiwa na pointi 29, Fountain Gate akiwa na pointi 24, Transit Camp akiwa na pointi 24, Mwadui akiwa na pointi 21, African Sports akiwa na pointi 20, Ndanda akiwa na pointi 19, Pan Africans akiwa na pointi 17, African Lyon 17 na Gwambina pointi 12. Gwambina jamani, vipi vipi, kwema huko chini?
Gwambina anashuka moja kwa moja kwa nafasi ambayo ipo kwa pointi 12 kwenye michezo 20 na anayemfuatia ni African Lyon ambaye ana pointi 17. Unaona hapo kwanza kuna gap ya pointi ngapi hapo? Kuna gap ya pointi 5. Hauoni akizikaribia kwa namna moja ama nyingine, lakini ujue ili Gwambina aweze kusalia kwenye ligi apande walau mpaka nafasi ya 14 au 13, 12 au 11, ambapo wapo Ndanda, wapo African Sports, wako Pan Africa, ambapo wapo Mwadui, ili kama atafanikiwa kufika pale walau anakuwa na nafasi ya kucheza playoff ya kubakia kwenye championship. Lakini kwa hapo alipo manake anashuka moja kwa moja huku chini, anaenda kwenye ligi ngazi ya mkoa huku. Manake anaenda kucheza ligi ya chini kabisa, sehemu ambayo nafikiri kwake
Anakwenda kucheza ligi daraja la pili.
Yes, ligi daraja la pili ambapo kwake itakuwa ni changamoto kubwa sana. Na Gwambina wakati wanacheza ligi kuu ilikuwa ni ligi ambayo ni timu ambayo ilikuja vizuri, watu waliamini kwamba labda sasa Mwanza ingepata timu ambayo ina power kwa sababu walikuja ligi kuu wakiwa tayari wanamiliki uwanja.
Yes.
Yes, wakiwa tayari wanamiliki uwanja na wakafanikiwa kucheza kwenye uwanja wao, lakini mwisho wa msimu wakashuka tena ligi kuu. Na unajua hawa Gwambina ilikuwa ni Arusha United hawa Baada ya kuuzwa ndio ikabadilishwa ikawa Gwambina FC. Sasa kule watu wakaona kwamba labda mwekezaji ambaye ameichukua angeifanya kuwa timu tishio kwenye ligi, lakini mwisho wa siku ameshindwa kuisimamia vizuri, imeshuka. Na namnukuu wakati ligi msimu unamalizika alisema ningekuwa najua kwamba mpira una sometime una ni hasara, uwanja wangu ningeubadilisha tu ikawa sehemu ya kufanyia malisho ya mifugo, kwa sababu sijaona faida ya mpira. Lakini najiona faida ya mpira kwa sababu ya aina ya uwekezaji ambao umeufanya kwenye mpira. Hauwezi kubaki kwenye ligi kama utakuwa na kikosi dhaifu. Sasa kwa Gwambina walikuwa na kikosi ambacho hakikuwa kinatoa ushindani halisi, mechi nyingi wakawa wanapoteza, mwisho wa siku wakafanikiwa kushuka daraja. Na sasa hivi bado ukiangalia kwenye championship hawana nguvu ya kupambana pia vile vile. Lakini sio wao tu Gwambina ambao wametoka ligi wakashindwa kupambana, waangalie pia Ndanda wameshindwa kupambana, Stand United pia walishindwa kupambana, African Sports pia walishindwa kupambana. Hizi zote ni timu ambazo zimeshuka katikati ya miaka mitano. Wameshuka kipindi hiki. Kwa hiyo unaona zimeshindwa kurejea kwenye ligi. Unaona timu ambazo walau zinakuwa na ushindani mkubwa championship ni timu kama Mashujaa, Kitayose, DTB na hao Ihefu.
Yes.
Lakini kwa sababu Ihefu walivyoshuka, unajua Ihefu walijitahidi, wachezaji wao wengi wakabaki nao. Ihefu ina wachezaji wengi ambao wameshuka nao kutoka Andrew Nchimba wapo, kina Rafael Daudi, yuko pale, Rafael Daudi pia yuko pale.
Kina Andrew Nchimba. Joseph Kinyozi.
Kwa hiyo wachezaji wake ambao walitoka nao kwenye ligi wengi wamewabakisha. Ndio maana unaona bado ushindani kwa wao, bado wanaendelea kupambana na wana nafasi ya kupanda, kwa sababu kati ya tofauti ya wao na DTB ambao wanaongoza ligi ni tofauti ya pointi 5.
Yes.
Na kule tayari tunapata timu mbili ambazo zinatakiwa kupanda moja kwa moja, ambao wao na DTB kama watamaliza msimu wakiwa nafasi ya pili vile vile, watapanda moja kwa moja. Kitayose na Mashujaa watacheza playoff na timu ambazo zinacheza kwenye zinatoka Premier League. Kiasi kwamba bado wao wana nafasi nzuri ya kuendelea kusalia kupanda kwenye ligi kuu kwa msimu huu. Lakini ukiangalia wao Gwambina, wao wameshuka, wameenda na kikosi kingine kabisa. Wachezaji wao wengi pia walibaki wakaondoka kwenye timu tofauti tofauti, kitu ambacho kinaweka kwenye hali ngumu zaidi. Sasa unaona nilikuwa nazungumza Ndanda, hata ukiangalia kwenye nani ambao director ametuwekea, unaona Ndanda wapo nafasi ya 13, angalia Mwadui wako kule. Stand United ndio walishashukaga kabisa moja kwa moja.
Wanacheza ligi ya mkoa sasa hivi.
Wanacheza ligi ya mkoa sasa hivi. Sasa unaona championship ni ligi ambayo ni ngumu sana. Unahitaji kuwa na maandalizi ya kutosha, unahitaji kuwa na wachezaji wazuri. Na sio tuwe na wachezaji wazuri tu ambao wanacheza labda ile kuwa tuna ile performance ya kawaida. Yeye wao na matamanio ya kupanda kwenye ligi. Unajua unaweza kuwa na wachezaji wanacheza vizuri, lakini anacheza kwa sababu yeye anataka kuuzwa labda, au anataka acheze vizuri aondoke pale alipo. Ila kuna wachezaji ambao wanacheza kwa ajili ya timu itoke pale ilipo iende sehemu nyingine.
Nyingine.
Yes.
Ndo unatakiwa kuwa na wachezaji wa staili hiyo, na ndio maana kwa wenzetu kule Uingereza au Ufaransa au Italy au Ujerumani, timu ambayo inacheza ligi daraja la kwanza unaungua 80% ya wachezaji ambao wanacheza wanatoka kwenye mitaa ile ile ya pale timu inapopatikana, kwa sababu wanaamini kwamba wale wachezaji ndio watakuwa na, yani wale wana matamanio ya kufanya vizuri zaidi kwenye ile timu kwa sababu ni watoto wa nyumbani. Ndio maana utaona ni mara chache unaona mchezaji wa championship pale Uingereza ametoka sijui labda maeneo tofauti tofauti na ya pale. Ni mara chache sana unakuta wachezaji wanakwepa, lakini 80% wachezaji wanakuwa ni wapo ni wa wale pale wa mitaa ile ile, ili kwanza kuvutia mashabiki kuja, lakini pia kitu kingine wanaamini kwamba wale wataipambania timu kuliko kujipambania wenyewe, maanake wao wako kwa ajili ya timu ifanye vizuri. Sasa kwa huku kwetu bado mnaona kama kuna changamoto kama hizo, lakini bado still Gwambina kule waliko wataondoka, lakini kwa Kitayose sijui hawa DTB bado naona kama wako kwenye track nzuri.
Lakini Kitayose hakuna namna kwamba hapo wanaweza wakachukua angalau nafasi ya Ihefu kwenye msimamo, William?
Nikijaribu kuitazama performance ya Ihefu, sioni kama Kitayose wanaweza kampokonya kwa sababu wamekuwa na mwendelezo mzuri sana. Wana kocha yule yule, wana wachezaji wengi wale wale, na hata ukiangalia namna ambavyo wanacheza ni timu ambayo unaona ina challenge zaidi DTB kuliko labda kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikamtoa Ihefu katika hiyo nafasi. Binafsi natarajia kuona Ihefu wakirudi kwenye ligi kuu.
Lakini wana tofauti ya pointi 3 tu.
Yes, wana tofauti ya pointi 3, lakini wana wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana tofauti na Kitayose. Hata ukijaribu kutazama mechi yao waliokutana, bado Ihefu walikuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo mimi binafsi naona Ihefu wanaweza aka maintain nafasi yao ya pili au kwenda nafasi ya kwanza. Sidhani sana kama DTB wana nafasi ya kudrop point, hasa ukizingatia wanasema DTB ni timu ya ligi kuu ambayo ipo ligi daraja la kwanza, na kwa sababu tu wana timu nzuri na wana uwekezaji mzuri pia. Alafu pia hata Ihefu pia nao ukiangalia ni timu nayo ni nzuri, bado kikosi chao hakijaharibika. Kitu ambacho nadhani kinaweza kikawasaidia ni experience ya wachezaji kuweza kuisaidia timu kuweza kupanda na wanaweza kafanikiwa katika hilo. Lakini Kitayose naona wanaweza ka maintain nafasi yao hiyo hiyo ya kwenda kucheza playoff, na labda wakishaenda kucheza playoff itategemea na aina ya timu ambayo itaenda kucheza nayo kwenye mchezo wa playoff. Lakini pia sioni kama kuna namna ambavyo kuna timu yoyote, yani hata kama wataenda kucheza na Mtibwa au wataenda kucheza labda na Biashara, wanaweza wakapata nafasi, kwa sababu tunafahamu timu ya ligi kuu ikienda kucheza hata na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza kwenye championship, bado timu ya ligi kuu ina nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri.
Sawa sawa, tumetamatisha hivi katika lisa la pili la Dimbani kwa siku hii ya leo, lakini bado tuna mengi ya kujuza. Tuje kufahamisha kwenye CAF Confederation Cup na CAF Champions League kuna nini kule kimeweza kutokea. Basi tunazo taarifa zilizoshiba zaidi za kuweza kufahamisha yaliyojiri kwenye michuano hiyo. Lakini vile vile katika kimataifa, unafahamu weekend hii ilikuwa na mambo mengi sana, mambo mengi yameweza kutokea. Kuna watu wamelala mabao 4 kwa siku ya jana, tutakuja kuambia hapa kilitokea nini, ilikuwaje watu wazima wakaweza kuchakazwa namna ile, utaweza kufahamu hapa hapa moja kwa moja. Mimi ni Justa Julius, Alex Ngereza na William, tuko pamoja hapa. Hii ni TV3 Dimbani, tunaenda hivi.